Mimi niliandika maombi mwaka uliopita, nataka Chama hamie Yanga. Mara ya kwanza kaandika ombi la pili. Sasa hivi naona matokeo. Niliandika kwa Mwamposa, ninataka Chama ahamie da Yanga Africa. Niliandika mwaka uliopita. Bado hili na nikaandika naomba, nataka Chama, nataka Simba ishuke ligi.
Hii kwenda kwa Mwamposa na kata.
Hii. Huyo ndio kafanya kazi.
Wenzako wanaandika maombi mafanikio, uliandika.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Ile nyota ya Simba, ile nyota ile wanaoitegemea ile nyota, tumeshaichukua, tumeshaiweka Yanga. Mimi nataka niseme injinia ni katili, injinia na roho ngumu, injinia ni jasusi, injinia na roho mbaya kwa upande wa mipira, lakini kwa upande wa kibinadamu kingine yuko safi. Katika watu ambao wataenda peponi ni injinia kwa tukufurahisha sisi. Injinia na bado kitu hiki kumsajili Mo. Hapa na Mo nitamsajili da Young Africa.
Wewe Simba unaambiwa hata ondoke na ila Mangungu ndo kila kitu pale.
Mangungu nani? Yule Mangungu ana nini? Timu ingefanya hivi vibaya, timu ingeshika nafasi ya tatu. Kiongozi wa Yanga, kiongozi wa mipira mwenye kibali cha Mungu anaongoza timu vizuri ni injinia peke yake, hakuna mwingine duniani. Wewe angalia da Young Africa. Sasa nataka nimwambie ni Chama. Chama amesajiliwa da Young Africa, angalia usije ukawekwa benchi. Kuna Mzize, kuna nani? Kuna namba 10 ile.
Pacome.
Hey, kuna Aziz Ki.
Aziki. Bwana kuna vya Nzengeli.
Hey.
Na Chama wananchi imekuwa mkimlilia muda.
Nasema Chama ni mchezaji, lakini kumbuka Chama alikuwa kwenye timu ya kawaida, akaja kwenye timu kubwa. Kuna Lisingeli pale, kuna Pacome Zouzoua. Asipoangalia anaweza kawekwa benchi. Hii wale ni watu. Yaani ukiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid. Ukiongelea Simba Kandondo Cup.
Ni
Hii. Yanga kubwa, Yanga inategemewa mpaka na serikali itangaze nchi. Hii.
ndio maana akaja Shafu Hakimu.
Kwisha kabisa Simba. Sisi tunafurahi, nataka niwaambieni ukweli. Injinia na roho mbaya kishenzi, injinia na roho ngumu kwa upande wa mipira. Mheshimiwa wa hamu ya tano, baba yetu hayati, Mungu amweke peponi, alikuwa naye anafanya vizuri, angalia alivyofanya vyama vyote katekeza kule, na injinia vile vile kafanya vile vile. Hivyo tunavyotaka hivyo.
Na mashabiki wa Simba wanasema kwamba wananchi wasitegemee Chama alichokifanya Simba kwa 100% akakifanya na huko alipoenda, kwamba mmeuziwa maji ya jioni, mmepigwa.
No, waangalie mfumo wa Yanga ulivyo. Sisi tuna makocha, tuna kocha wa viungo, tuna akili. Mpira wa Yanga unatumia akili, hatutumii nguvu kama wao. Chama kaja huku tena atafundishwa mpira mwingine, anaweza cheze 10 akawekwa beki. Hii Chama anaweza akacheza beki, si mfumo wa mpira. Yanga yani nakwambia kila mchezaji anaweza kama namba. Chama anaweza akacheza beki. Na Chama anaifunga Simba. Wallahi wa billahi, labda sio mimi. Lazima nakwambia hivi. Tunaingia kwenye ngao ya hisani. Chama anaweka.
Asipoweka.
Nakwambia hivi, asipoweka naomba washabiki wa Simba wataponiona chukue misumari 10. Waweke kwenye moto nyekundu. Wanilishe kwa nguvu na serikali hilo swali lisiingilie.
Yaani misumari?
10 waweke kwenye moto waipepe. Wapepe wenye nyekundu 10. Wasiweke 11. Kwa 11 na washtaki. Wote niweke mdomoni.
Yaani Chama asipoifunga Simba.
Nakwambia hivi, Chama asipoifunga Simba ngao ya hisani kwenye nusu, tunaitafuta nusu. Naomba washabiki wa Simba hasa hasa William wachukue misumari 10 waweke kwenye mkaa wa pepe iwe nyekundu, wanikamate kwa nguvu. Wanilishe misumari yote 10. Wasiweke 11. Wakiweka 11 serikali hapo ingilie. Lakini kama ni 10 serikali isiingilie, ndio tuletea amani mpaka leo natuletea amani.
Wenyewe anakuambia kaondoka Chama, lakini kuna vyuma vimetua Msimbazi. Steven Mukwala, Joshua Mutale, Abdulrazak Hamza na MVP wa Ivory Coast Ahu.
Ivory Coast kidogo naweza nikasema ni baba kidogo anajitahidi, lakini wote waliosema hamna kitu. Wanaiga engineer vitoto vidogo vidogo tu vidogo vidogo. Nakwambia hivi, subiri, hao wote waliowasema mguu mmoja wa Chama ni sawa na hao wote waliowasema mguu mmoja wa Chama. Aziz Ki bado, Aziz Ki unaangalia ni Mamelodi Sundowns tu. Nakwambia hivi, Simba kama Simba mwaka unaokuja namba 4. Anakamata namba 4.
Pengine wewe kipi ambacho kinakupa ujeuri shetani wa Yanga?
Na kiongozi mtu kama injinia, injinia akili yake moja sana. Viongozi wote wa Simba tuna injinia, tuna Ally Kamwe, viongozi wakubwa wana akili za mipira. Unaona da Yanga Africa inayofanya baba. Unaona raha tupu da Yanga Africa. Ndio maana kila siku nasema injinia, watu kama hawa wenye roho ngumu wakatili ndio tulikuwa tunawataka da Yanga Africa kwenye swala ya mipira. Kaya kaanza na nani? Dube kamweka.
Alafu kaja Chama. Yaani injinia lengo lake kubwa anataka iteketeze Simba, yani aishushe daraja kabisa, ishe kabisa, yani aifute kwenye ramani ya dunia kama Obama alivyomfuta Osama. Ndio anachokifanya injinia sasa hivi.
Na taarifa zinasema kwamba Jantorio Otus Baleke ya leo asubuhi kwamba amesinya kandarasi ya mwaka mmoja kuwatumikia wananchi. Ikitokea Baleke tetesi zikawa za kweli kutoka katika kikosi cha wananchi, hii Yanga inataka iwe ya namna gani?
Yanga sasa hivi na hata Ronaldo atakuja, Messi atakuja, akitoa Baleke basi ndio itakuwa Yanga moto. Ndio maana nasemaje, Yanga iliyotoka ulikuwa ni moto wa petroli. Sasa huu ni wa gesi. Huu ni wa gesi. Tuna Pacome, tuna Maxi, kuna Chama, kuna Diarra. Mimi nawaambia hivi, huyu injinia shida yake atakaosababisha kwa Simba waue wafe kabisa. Kwa kuwa Yanga sasa hivi itakuwa ni baraka, klabu bingwa tunachukua kombe tunaileta Jangwani. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Hey, Mwenyezi Mungu asante sana na hey, ya Rabbi naomba injinia aishi miaka 100. Mimi na mpango mke wangu nimpa injinia hata mpa hata ujauzito, tupate hata kitoto cha kiume, baadaye mimi kitoto kije kiwe kama injinia, yani kwa mawazo yangu mimi injinia afanye tumpe nini? Nilikuwa naomba hivi, nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, plate namba za gari zote nyuma na mbele awekwe kichwa cha injinia kila gari Tanzania nzima, tumtukuze hivyo, anafanya makubwa.
Sasa unataka kumpa na mke wako?
Mimi kabisa. Mke wangu akiwa mjamzito akizaa kitoto cha kiume sio kama injinia. Na mimi natoka kwenye umaskini kitakuwa kina akili. Mfano kama injinia angekuwa Marekani, wafio wangemwacha, wangesema tembea na wanawake wote wa Kimarekani, ile vile vitoto vio kama injinia. Mimi nakuomba hata injinia kuja hata kwa dadangu basi kidogo angalau mpe ujauzito, alafu mimi niile ile kile kitoto kile kama injinia bana. Mimi toka kwenye maskini bana. Watu wenye akili timamu Tanzania, wewe muangalie vizuri Mheshimiwa Nyerere. Alafu muangalie vizuri Ally Kamwe. So unaona wanafanana hata miwani nini. Watu kama Mheshimiwa Nyerere ni Ally Kamwe peke yake. Semaji kuu la Afrika.
Wakati kuna mtu anaitwa semaji la CAF Ahmed Ali Suleiman.
Ana kigugumizi. Alafu pia Mediali ana futi ya mpira. Hiyo ni comedy. Yaani yule Mediali namfananisha na mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani akipewa katoto akalee, mama yake akienda, mama anarudi, mama akanyamaza. Kwa hiyo Mediali Simba ikifungwa anaanza kuwabembeleza. Pareke, sui nani uongo. Sasa na meli ya Titanic. Meli ya Titanic inazama, watu wanakufa. Kulikuwa kuna watumbizani wanapiga gita kubembeleza marehemu watarajiwa. Huku meli watu wanakufa. Sasa Mediali Simba ikifungwa, Simba nzuri tutasajili. Uongo na Simba, Simba mbovu. Imeisha kabisa. Inafungwa goli 5. 5 jumulisha 2 7, nyuma 5, mbele mawili 5. Baba Labiati, unataka kusema?
Na shetani Yanga watani zako kwa kikosi ambacho wamesajili wanapanga kulipiza kisasi cha msimu uliopita kwa kufunga magoli 5-1 na magoli 2-1. Kwa wakiangalia ngao ya jamii zisije zikawarudia nyie. Na ikitokea Yanga akafungwa na Simba msimu huu, utakuwa katika hali gani Baba Rabia?
Simba kasajili kwa ajili ya kumfunga JKT aliyemfunga. Sio mimi. Yaani Simba anauwasha moto wa mara ya pili. Simba, nawaambieni ukweli wana Yanga. Tuna mechi kati ya Simba na Yanga mwezi wa 9 na hisi wa 8 tarehe 27. Tunachezea taifa kama sikosei. Simba akiingiza kikosi chake, akamuingiza sio waliowasajili watoto wadogo, na mimi nikaingiza kikosi changu. Wallahi wa billahi mimi ni Muislamu. Kwa kikosi cha Yanga, Real Madrid, Barcelona, Simba nakufa 9. La 10 litakataliwa, itakuwa offside. Wallahi Simba nakufa 9, labda sio mimi. Tuna wachezaji mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha Simba. Huu wa Chama bado Aziz Ki mmoja sasa na wachezaji wote wa B na A wa Simba. Tunamuua ni Simba nafungwa 9, tunaweka rekodi. Tunapiga kila gol, kila timu ikija tunabomoa tu da Young Africa.
Kwa maana bilionea na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo amepanga kuazimia kurejesha heshima ambayo ilipotea Msimbazi kwa miaka ya hivi karibuni.
Tofautisha watu wenye hela na wenye akili. Dunia inaongozwa na akili. Siko umenielewa hapo? Pesa yeye afanye biashara, ana mipira ya akili, yani ana akili ya mipira Mo. Mo inabidi ampigie magoti engineer. Engineer shikamoo maraba. Amlambe visigino engineer. Engineer lambe visigino engineer. Naomba unifundishe unapitia wapi engineer, ampe akili kidogo, pita hivi pita hivi kwa ajili ya Ruza. Sana cheza Ruza yule na Coast.
Anacheza CAF Confederation Cup.
Super Cup tu anacheza Ruza watu walioshindwa.
Kwani ulicheza?
No, mimi nishatoka ya zamani, achana nayo. Wanacheza Ruza. Na penyewe sijui kama Roba anafika. Ana mchezaji gani? Ile nyota tumeshaichukua Chama.
Wewe Steven Mukwala umuogopi?
Mkwala gani? Unamjua Pacome Zouzoua wewe? Unamjua pale round ya out kuna Ucho?
Yaani ruza Simba fiki robo.
Wana Joshua Mutale wanja.
Hao wote ni majina tu, hamna wachezaji. Hao wamesajili kwa ajili ya kumfunga Kagera na kumfunga nani Coast, sio da Yanga Africa. Ukiongelea Yanga unaongelea timu kubwa za duniani. Timu duniani yenye kibali cha Mungu ni da Yanga Africa. Na washabiki wa Yanga wote duniani hata wafanye mazambi wanaenda peponi, wa Simba wote motoni.
Na wanakuambia kwamba wana striker ambaye ni mrefu kushinda hata goli, kwamba yeye aruki tu, kila mali ikija wa wewe uogope.
Mchezaji mrefu Tanzania ni Mzize. Ndio mrefu kuliko wote. Unaona Mzize yuko kama twiga. Ndio Mzize. Kuna mrefu kama Mzize. Wasiache Mediali, acha kuwapotosha wana Simba. Simba mpaka isimame vizuri, kila mtu anamjua Maizumu mchekeshaji mpaka afikishe miaka 60 ndio Simba atachukua ligi ya ndani. Sio leo nakwambia hivi. Labda Diamond aache mziki siku hiyo hiyo ndio Simba anachukua ligi ya ndani. Simba inafungwa afu Mediali anawadanganya. Simba nzuri na nzuri gani? Imepigwa goli ngapi? 5. Iko namba 3 afu Simba nzuri. Wana Simba. Kwa kifupi, weka kwenye vichwa vyenu. Kama wewe ni mshabiki wa Simba unampenda Khadija Kopa, kwa sasa hivi achana na Simba, mshabikia Khadija Kopa. Khadija Kopa anajua nyimbo yake nzuri. Koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani na nasiyemjua. Mshabikie kwanza Khadija Kopa kwa muda, baada ya miaka 10 Simba ikiwa nzuri, ishabikie Simba.
Eh bwana.
Hii kwa sasa hivi Simba achane nayo, angalie Bongo Flava. Mbona Harmonize mbona anaimba vizuri, mtoto ameloa, amenyeshewa. Waachane na Simba kwa sasa hivi, itawaua. Simba sasa hivi imekuwa kama hii, lakini da Yanga Afrika, mababe wa dunia, mababe wa nchi tunachinja. GSM. Nataka niongee la mwisho. Hili ni la mwisho. Taki mweliotoka. Watoto wenye akili timamu shuleni wanaopasua na kuwa wa kwanza. Wazazi wao wamefanyia tendo la ndoa kwenye godoro la GSM. Wale ambao wana akili wamefanyiwa kwenye lile ambao sio la GSM. Kwa hiyo tununueni magodoro ya GSM ili tupate watoto wenye akili timamu.
Kwa nakwambia no research no right to speak, kwamba kama hujachunguza hujafanya tafiti hakuna kukataa.
Godoro la GSM lina baraka, lina kila kibali cha Mungu. Malaika mwenyewe analalia mbinguni. Nunueni magodoro ya GSM kalalie ili mpate akimue na akili timamu, usingizi mnono. Da Yanga Afrika. Tunala jameni Yanga.
Na shetani wa Yanga, wewe unajiita Yanga kama ni timu ambayo inafanya vizuri sana, ambapo sasa hivi current situation kila mtu anajua. Lakini ukienda katika ranki za CAF kwamba Simba Sport bado yupo juu, bado hamjaweza kumfikia kwa pointi alizokusanya kwa misimu yake ambayo alikuwa akiwaka kweli kweli. Pengine msimu huu tutarajie mkifika hata nusu finali na kuvunja mwiko ambao kwa miaka kadhaa imekuwa ikiziteta timu za Tanzania na hata kufika finali ya CAF Champions League.
Mimi unasikia? Ngoja nikwambieni kitu. Tangu kipindi cha Mayele. Kipindi oya. Nitakupigia baadaye. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namwambia yule jamaa tutume kirusi Simba pale kile kiwavuruga wasielewane, alafu na huyo mchezaji waliomsajili yule nataka avunjike mguu. Sawa shekhe? Mimi nataka huyo mchezaji waliomtoa Ifesi avunjike mguu, tutume kirusi pale aparalyze mkono, miguu na mkono kabisa.
Kwa hiyo mnatuma majini kweli?
Kuhusu hayo. Umerekodi? Sasa sikia nikwambie kitu.
Nyie majini mnatuma kweli?
Wewe umeuliza swali kuhusu nini? Klabu bingwa. Sisi tangu kipindi cha Mayele Yanga tangu tuanze kuiboresha baada ya injinia kukaa kileleni akawa rais wa Yanga, mpaka leo hatushachuka chini. Tutaipita Simba, tutaipita mpaka Swi Wydad. Yanga mwaka huu tunachukua kombe la klabu bingwa Jangwani. Yaani hiyo ni lazima. Sipochukua kombe la klabu bingwa tutakalileta hapa. Naomba washabiki wa Simba wale chakula washibe wataponiona. Na serikali hilo swali silingilie.
Yaani Yanga sipochukua uja bado mapema sana.
Ubingwa. No. Naongelea klabu bingwa, ili kombe sasa hatuna shida nalo, tutalibeba tu.
Ndio hivyo klabu bingwa.
Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, tuna Baleke, eti Baleke, tuna Chama, mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi cha Simba. Tuna Aziz Ki, Aziz Ki katoka mbinguni hajazaliwa. Tuna nani Aucho. Tusipochukua kombe la klabu bingwa, naomba washabiki wa Simba wataponiona wasiniogope. Wanikate kipande hiki kimoja changu cha kalio.
Na pengine shetani Yanga umekuwa ni mtu ambaye unatoa ahadi hizi mara kadhaa na mashabiki wa Simba wamekuwa wanashindwa kuzitekeleza, na umekuwa mtu ambaye ahadi zako zinapokuwa zinakuwa sio kweli, ni mtu ambaye unajutia sana. Pengine tutegemee mashabiki wa Simba kwa hivi sasa wafanye kweli ahadi hizo.
Hii hadi zitekelezwe. Mimi na akili timamu na nilikuwa naomba wapewe kibali. Simba mwaka huu akichukua ligi ya ndani au no, Simba na Yanga tukicheza, Simba akipiga tu pasi vizuri tu, pasi tu akapiga vizuri, hii hadi itekelezwe na itumwe. Hii hadi itekeleze na itumwe.
Narudia tena, Simba tukiingia kutafuta fainali ya ngao ya hisani, Simba akipiga pasi vizuri tu, sio kufunga pasi vizuri, akimiliki mpira dakika hizi, naomba washabiki wa Simba wataponiona duniani na usiogope, na William awepo. Sijui kama nielewa hapo au hujanielewa.
Nakuelewa.
Hao washabiki wa Simba wasiniogope, wasiniogope. Wallahi wabillahi, wachukue nyundo, wachukue nyundo, wasiniogope mbele ya umma wa watu, mbele ya mamangu mzazi aliyenizaa, wanilaze kabisa, wanipige kichwa mpaka kipasuke. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iliyotuletea amani mpaka leo natuletea amani, iliyotuondolea majanga ya dunia tunasikia kwenye nchi zingine. Ikifika pale ili swala isiliingilie la mipira, acha washabiki wa Simba wanipige kichwa mpaka kipasuke kabisa, kama Simba ataingia fainali ngao ya hisani.
Sasa utakuwa mtu kweli?
Acha waniue niwe funzo kwa wengine, ili watu sio natoa toa hadi ovyo ovyo. Simba hawezi kuingia kabisa nusu. Simba mbovu. Wanapigana huku wanarudi huku, wanapigana huku wanarudi huku. Oh, sisi tunafurahi tu. Hey, hey.
Je, mnafurahi na nini hasa wananchi?
Sisi tunachokifurahi kuona tunavyoona Simba wanapiga mavya huku wanalalamika, si mangungo si nini. Sisi kwetu furaha bana. Hey, hey.
Na Shetani Yanga hivi karibuni ni afisa habari wenu Ali Shaaban Kamwe ameonekana akitembea na picha mchezaji ambaye amemsajili Clatous Chota Chama. Mara kabla ya kutembea na hiyo picha kulibuka maswali mengi sana kwamba Chama atambulishwa kiholela Jangwani kutokana ni picha ya simu tuliyopigwa na akiwa hajavaa jezi yoyote ya Yanga, akiwa amevaa jezi ya ngozi ya kawaida akiwa ana saini. Lakini Ali Shaaban Kamwe akasema kwamba Chama ni mali ya wanajangwani na akatembeza mabango kumtambulisha, na anasema kwamba kuna utambulisho rasmi wa Clatous Chota Chama unakuja.
Ya kwamba cha kwanza tuna kisasi na Morrison. Walichotufanya kipindi cha marehemu Ansipofu kutunyang'anya Morrison. Hicho kwanza ni kisasi tunacho wana Yanga. Cha kwanza hicho. Huyu Chama alikuwa amekataa kusaini, akatukomoa, anataka kwa mwezi anataka milioni 300. Injinia akasema na kuongeza. Kwa hiyo Chama ndo mtu anayekula mshahara mkubwa kwa mwezi, anapewa milioni 500 na shilingi 100. Na wapeni siri. Kwa hiyo kwanza tuna kisasi cha kutunyang'anya Morrison. Cha pili, Chama ni mchezaji mzuri, yeye Chama akikamata mpira akosei pasi. Kwa kifupi, Ally Kamwe anawatambia kwamba mimi ndo mwenye dai Yanga Afrika. Acha atambe mtoto mdogo mwenye akili kama Mheshimiwa Nyerere. Hey. Acha atambe bwana, acha atambe na tunatamba. Kwa hiyo Chama ni mchezaji halali wa da Yanga Afrika. Wamebaki tu makopo.
Chama ni mchezaji halali. Na Shetani Yanga, kati ya Clatous Chota Chama na Pacome Peodoh Zouzoua, wewe nani bora? Kwamba uchague mmoja unaenda na nani?
Chama ni bora kuliko Pacome.
Eh bwana wewe.
Hey.
Chama?
Chama, ngoja nikupe sifa ya Chama. Chama akikamata mpira katikati, ukimnyang'anya nipige kwanza. Chama apumui. Chama akikamata mpira pasi inaenda. Chama angalia Oroya alichomfanya Chama, alipiga mangapi? Pacome ashai kufanya hiyo kitu.
Kwa Chama na Aziz Ki.
Ukiongelea Chama unaongelea wachezaji kama Cristiano Ronaldo wewe. Chama ni mtu, tuna mtu. Yaani ukiongelea Chama wanangu, bonge la Chama.
Kwa pale Yanga kuna kumfananisha naye.
Nani?
Yanga.
Chama ni Tanzania, hakuna mchezaji wa kumfananisha na Chama, afu anakuja Zouzoua.
We Chama na Gwede.
Chama ni mchezaji, Chama mmoja sawa na wachezaji wote wa Simba na Mtibwa. Huyu ukiongelea Chama unaongelea wachezaji wale wakubwa. Sasa waangalie Chama atachokifanya.
Kwa maana Shetani Yanga zimeibuka sintofahamu na tena sema kwamba Faisal Salum Abdallah Feitoto Failasufi wenyewe wakimuita ni Bellingham wa Kizanzibari, kwamba Chama hatii mguu.
Kwa nani? Feitoto. Huyu Mzanzibari mchawi huyu. Feitoto ana nini kwa Chama? Feitoto mnamngalisha na Ngasa, hata hawa watoto wa Kandondo Cup hawa wanamzidi Feitoto. Feitoto ana nini? Feitoto sio mchezaji, katika wachezaji wabovu ni Feitoto. Wewe niambie Mzize na Feitoto, sasa Feitoto ana uchezaji gani? Ukimwangalia Chama na sifa hizi. Ni mrefu. Chama ndio mchezaji mwenye umri mdogo Yanga, ana miaka 19. Chama, subiri basi, mimi si ndo namjua.
Wewe bwana wewe.
Kipindi nyimbo ya hello ma inatoka, Chama anazaliwa. Sasa hivi ana miaka mingapi? Chama ana miaka 19. Chama anaweza kukimbia kapita bodaboda. Chama anakula kiasi cha kilo 3.5. Chama anaweza kukojoa lita 5 za mkojo. Na maana kwamba yuko vizuri. Chama alishampiga Oroya goli ngapi? Ile 7 yale aliweka ngapi? 3. Katika wachezaji Afrika bora ambao wamekaa kwenye ligi miaka 8 akiwa kule kwa mpinzani ni Chama. Ukiongelea Chama unaongelea wale wachezaji wa dunia. Nini ngai si Chama hajaingia tumboni kwa mama yake. Ile itakuwa limetoka mbinguni ikaruka bubwi.
Kwa Chama la miaka 19 bwana.
19 na sekunde.
Mzize je?
Mzize atakuwa na miaka kama 22.
Hey.
Chama mtoto mdogo.
Sasa mbona haitwi Wonder Kid?
Nini nakwambia hivi, injinia ulioyafanya kumtoa Chama huko kwa koro. Injinia, mimi naenda kuuza shamba na kuletea milioni 30. Nakupenda sana injinia, naomba injinia, kama una maradhi, mfano una ukimwi, una maradhi, naomba maradhi yote Mungu ayanyonya nipe mimi na baba yangu, yani tufe kabisa, wewe baki. Injinia unafanya mazuri, unafurahisha mimi injinia. Oya, injinia, hivi injinia tumpe nini Dar es Salaam? Nilikuwa nasema hivi, naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania itafute dhahabu kama pande la dhahabu kama la tofali, emkabidhi nzia kipindi hajaja Yanga. Ligi zilikuwa chini. Baada ya kuja Yanga Afrika, angalia ligi tulipo sasa hivi Afrika tuko juu kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya injinia. Tumpe nini injinia?
Sasa shetani wa Yanga, raba umekaa unataka upewe ushauri. Hapa kama ulivyosema kuna baba yako afu kuna nje, nani utamsikiliza?
Injinia namsikiliza, injinia anaokoa roho za watu wengi, baba anamuokoa nani? Mimi nasema hivi, nina akili timamu, najielewa. Baba yangu anaitwa Jafari, yuko Zanzibar. Wakisema kati ya injinia na baba yako afe nani? Baba afe, aondoke kabisa duniani, abaki injinia ila aokoe roho za watu. Hey, mimi babangu nampenda, lakini kwa injinia baba akaondoke au mimi niondoke. Na nilikuwa nataka niseme lingine, kama kuna ndugu yangu, rafiki yangu, mke wangu wameniroga kabisa, wamenirogea kwamba apende Yanga mpaka afe aoze. Yaani wamenirogea kwa Yanga nipende. Naomba wakanitegue Yanga nipende kidogo. Mimi rafiki yangu mimi sili, silali. Sometime nakuwa na baby wangu, ukisikia Yanga tu narusha kule, naenda kuangalia Yanga kwenye TV. Naipenda, napenda Yanga kuliko hata mamangu mzazi aliyenizaa.
Bwana.
Akitoka Yanga nakuja mama. Wa kwanza ni Mungu, alafu anakuja Yanga. Yaani Yanga alipo, mimi napenda Yanga kikweli kweli. Yaani Yanga ndio maisha yangu. Ndugu mwandishi wa habari, unaweza ukawa na mikopo, umekopa riba. Wamekapa kausha damu. Una madeni hata 50,000 kwenda kunywa pombe hauna. Ukiangalia da Yanga Afrika kwenye simu na kusuuza kila kitu na furahi. Sasa tupende kitu, watu wana miliba, wana mikausha damu, hela hawana za kulipa, lakini wakienda wakaangalia Yanga inafurahisha. Sasa tupende kipi?
Kwa kweli mtu bora achukue vyote ila sio Yanga yako.
Mimi nakwambia hivi, cha kwanza ni Mungu, cha pili Yanga, alafu nafuata injinia. Narudia tena, napenda Yanga kuliko hata mamangu mzazi aliyenizaa, akaniweka tumboni miezi 9, akanienda leba, akanifungua. Mimi naipenda Yanga kuliko nikudanganye wewe nimwache Mungu. Ina maana nikisema naipenda Yanga kuliko si Mungu atanichoma. Napenda Yanga kuliko mamangu mzazi aliyenizaa, akaniweka tumboni miezi 9. Mamangu nikiangalia mahesabu niomba tangu nizaliwe ni kama milioni 2, lakini Yanga tangu nianze kuifukia mpaka sasa hivi milioni 100 inafika. Wa kwanza ni Mungu aliyoniumba, anakuja da Yanga Afrika. Na siku nikifo nizike na nani? Na nguo za Yanga kabisa. Na tena wanataja Yanga, Yanga, Yanga. Yanga inanikuna mimi.
Sasa shetani Yanga, je, tutegemee siku yoyote au mwaka wote uvae jezi ya mtani wako Simba Sport?
Mimi nivae jezi ya Simba, nikupe story kichwa nitokea majuzi. Nilikuwa naoga beach. Kipindi naoga akaja chiza akaiba nguo zangu. Nikabaki nikozaliwa. Kipindi natoka kule kaja na mtu ana jezi ya Simba. Sijaivaa, nimetoka utupu kule mtaani, niko utupu mtaani, niko utupu. Kuliko kuvaa jezi ya Simba, bora nitembee uchi wa mnyama siku 3. Na nikivaa jezi ya Simba ni waniue kabisa nife. Bora nivae dera kabisa kuliko kuvaa jezi ya Simba. Miaka yote.
Sasa je, ukoje?
Nakwambia hivi, nilitoka utupu bichi mpaka huku. Kila mtu akija na nguo ya Simba, sitaki mimi. Bora nikavae dera, ni bora nivae blauzi kuliko kuvaa jezi ya Simba. Yaani katika vitu ninavyovichukia, cha kwanza ni Simba, cha pili ni jezi ya Simba, cha tatu ni paka anaonuka.
Bwana wewe. Kwani Simba imekufanya nini?
Simba mimi sitaki, yani ndio maana mimi nasemaje? Hapa mimi sina kazi mjini. Sina kazi, sina kazi, sina kazi, mimi sina hata kibarua. Lakini na bodaboda, nina bajaji, nimenunua kiwanja kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Simba ndo ofisi yangu. Simba inayofanya vibaya mimi naingiza hela. Ndio maana tunaitengeneza Simba ifanye vibaya, mimi niingize hela. Msimu mitatu Simba anafanya vibaya, mimi nimeingiza hela zaidi ya milioni 3. Watu wakija, napata hela. Simba ikifanya vizuri mimi nakuwa maskini. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi nakupigia magoti. Naomba Simba ifanye vibaya ndani ya miaka 30 ili mimi nimalizie gorofa langu lile. Mungu jamani, naomba Simba ishuke daraja, mimi nizidi kuingiza hela. Nina wake watatu. Ndugu zangu, siku mkiona Simba inafanya vibaya, omba hela. Nisipokupa na kudhulumu. Ila Simba ikifanya vizuri, ndugu zangu, msiniombe hela hata kwenye msiba, nakuwa sina maisha. Kwa sasa hivi Simba inafanya vibaya. Juzi wewe mke wangu nimekupa shilingi ngapi Mama Rabiati? Nimekupa 500,000. Lakini Simba ikifanya vizuri, sina hata 100.
Kwa nini sasa?
Simba ni ofisi kwangu. Yaani kama mfano daladala abiria hamna. Abiria ikikosa napata hela. Kwa sasa hivi 100 abiria wamejaa, ndo Simba kufanya vibaya.
Kwa duniani ukiacha Yanga, timu gani nyingine ambayo unashabikia?
Duniani timu nyingine ninayoshabikia ni nini Arsenal. Ni Arsenal. Kwa wasanii jeshi. Kwa wanataarabu Kuna dada moja alimbaga, kama wema unauzwa ningelikuwa milionia mimi, natafuta wapi asa wema natie na mea tilin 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 tin tin tin. Zuhura Shabani japo sasa hivi hafanyi kazi hiyo. Hey.
Bwana wewe.
Kwa kikweli umenielewa hapa, si ndugu mwandishi wa habari.
Hapo nimekuelewa shetani wa Yanga, kwa maana una mapenzi ya dhati, maana wewe sio shabiki, ni mapenzi ya dhati ya Young Africans.
Yaani naipenda Yanga kikweli kweli. Yaani ukiongelea Yanga kindakindaki ndo mimi. Ndo maana nasemaje? Injinia naiomba serikali plate number au no. Nilikuwa naomba kichwa cha mheshimiwa kwanza Mheshimiwa Nyerere kwenye shilingi 1000 kitolewe. Kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe ili watoto wakizaliwa huyu ni nani? Huyu ndo aliyokuza ligi za mipira. Na nilikuwa naomba injinia apite kila nyumba Tanzania, watoto wadogo, watoto wale wanawake wote wake za watu. Injinia wape ujauzito. Lengo langu vitoto vikizaliwa vile. Vichwa vile kama injinia tupate watu wenye akili timamu, wanaume wote duniani. Injinia ndo anaongoza kwa akili.
Bwana, hebu waambie mashabiki wa Yanga kuelekea msimu mpya na hii pre-season na kilele cha wiki ya mwananchi na kutambulisha majembe mapya.
Kwanza wana Yanga wote duniani kama wana maradhi wote, naomba maradhi yote yatolewe wapewe mediali. Hiyo ni ya kwanza. Wana Yanga wote duniani, wote wote, kama unaipenda Yanga kuliko Mungu wako unaenda motoni, na kama unaipenda Simba kuliko Mungu wako utaenda motoni. Cha kwanza tumpende Mungu na njia zake, cha pili tuifuate mipira yetu. Alafu wana Yanga kwanza leo weka hela kwenye kibubu kidogo kidogo kwa ajili ya baadaye uje ule starehe unaoitaka baada ya kuchukua kombe la klabu bingwa Jangwani, kombe la ligi ya ndani Jangwani, hata kikiwekwa kikombe cha mwanamke, mwanamke awe wema, tunabeba.
Bwana shetani Yanga, mimi nikushukuru sana. Unataka kumaliza vipi?
La kumalizia anasema Kubwa Kuliko ni TV kubwa yenye kibali cha Mungu, ndio TV peke yake duniani ambaye inafanya vizuri. Ukifuatilia utaburudika, usipoifuatilia Kubwa Kuliko utakosa vitu vingi. Baba Rabiati, nataka kumsalimia mwanangu akiwa Tunduru Mkwera kwa mzee Chande Dominic, na kusalimia mwanangu Rabiat ai Pamela Kamwe ai, na kusalimia.
Bwana, tulikuwa na shetani wa Yanga, yeye kamaliza hivyo. Nikwambie tu usikose kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Wakubwa Kuliko TZ. Langu jina ni Bakar Kasim na nikushukuru sana.